Ni kweli ni nyumba ni nyingi, lakini tunakwenda kuvunja kwa mujibu wa sheria. Yule aliyokaa zaidi ya miaka 12 atakaa kwa sababu ulikuwa ni uzembe wenu wananchi, mliachia eneo lenu liende, na uzembe wa walimu hawakulinda eneo letu, si ndio? Lakini wale wanaojenga leo, waliojenga jana, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi ule, hizo tunavunja. Na sio mimi, ni sheria ambayo imetungwa na Bunge, mimi kusimamia tu, sawa? Mkuu wa wilaya kasimamishe hiyo nyumba hizo, tunazisajili, tunaziondoa ili kukomesha tabia hii ya uvamizi wa majengo maeneo ya serikali, maeneo ya umma, na kukomesha viongozi. Na wale viongozi wote, awe mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri wa kijiji waliouza maeneo hayo, au mkuu wa wilaya nao hangaika nao.
Mgogoro kati ya shule ya msingi ya Negero na wananchi wa Negero waliovamia maeneo ya shule kwa holela holela.
Changamoto za pale ni kwamba watu walishahamishwa wakapewa viwanja vingine, lakini serikali ikawa ya nyuma haikusimamia vile viwanja vya eneo la shule. Sasa kulingana na ongezeko la watu, wakajua na tamaa, mgeni akija kama wewe wanakuuzia eneo la shule. Asilimia ya wengi waliokuwa eneo la shule ni wageni ambao waliuziwa vile viwanja. Ni familia ya Mzee Zakaria ndio waliouza hivyo viwanja. Na changamoto iliyokuwepo hapo kubwa, mtu anajenga unampa stop order asijenge. Mpaka juzi kuna mtu amejenga usiku, si tukamwekea stop order akaendelea kujenga.
Uhakika eneo la shule lakini amejenga na mlimkataza, mkuu wa wilaya kavunjeni pale.
Ni eneo la shule amejenga, tulimkataza.
Shule ya Lukole imeanza ndio awali kuanza Lukole, lakini cha ajabu ni kwamba sisi tunatoa makero yetu, hata kama tukutane mikutano ya wazazi, tunatoa makero yetu kwamba shule hii kwa nini haina mwalimu wa kike.
Mheshimiwa diwani ameongea kwa uchungu sana. Sisi tumelichukua. Nilishindwa jana kumpa majibu kamili kabisa kwamba siku gani atakuja, kwa sababu idara ya elimu msingi wote walikuwa hawapo, na sitaki nitoe majibu ya uongo kwa wananchi, lakini tumesikia na ninawaahidi kabla ya Januari mwalimu atakuwa amefika.